Yes, e bwana, kuna huyu mwamba hapa ambaye amefanya kitendo fulani cha kuchekesha hapa, lakini ni kama ana tahadhari, unaambiwa tahadhari kabla ya hatari. E bwana, mshikaji huyu ameamua kufanya shopping yake huku akihofia kuwa tarehe 9 kutakuwa na maandamano makali sana, tarehe 9 mwezi wa 12. Sasa mwamba akaamua kupiga bajeti yake ya maresheni yake ya mafruits kabisa, akaweka matunda ndani kama ambavyo mnavyoona kwenye clip hapa. Sasa unajua mtazamaji, watu wengi wanasema tarehe 9 kutakuwa na maandamano mabaya sana, maandamano ambayo hayana kikomo, lakini yatakuwa ni maandamano fulani, maandamano ya amani, huku wengine wakiwa wanapuuzia, wanasema ni mbwembwe tu, hakutakuwa na maandamano yoyote. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, endeleeni na shughuli zenu tu kama kawaida. Sasa sijui mtazamaji wewe umejipanga kivipi kutokana na vurugu hizi ambazo zinapangwa kutokea tarehe 9 mwezi wa 12, huku watu wakiamua ama majenzi wakisema kwamba wanapanga kuandamana kiamani wakidai haki zao zimekiukwa zinafaa kutekelezwa, na pia waliotekwa waweze kuachiliwa na hata waliofungwa gerezani waweze kuachiliwa. Bali naye rais anawajibu kwa kusema kwamba serikali inafuata sheria, yani sheria inafuata mkondo wake, na walioshikwa kuna sababu za wao kukamatwa na kuwekwa gerezani. Kwa hiyo sheria inafuata mkondo wake tu na kila kitu kitakuwa sawa. Walioshikwa sababu zao wanazijua wenyewe. Kwa hiyo hamwezi kusema eti nimwachilie mtu fulani ili tuweze kuelewana. Hayo sio mambo ambayo yanahitajika kwenye katiba hii. Sasa mtazamaji, watu wanaendelea kujipanga namna ambavyo wataweza kupambana na tarehe 9, wengine wakiwa wamenunua vyakula kabisa kabisa, wengine wakiondoka kwenda sehemu tofauti tofauti. Bwana, nitakuwekea video hapa uweze kujionea mwenyewe vile ambavyo watu wanaendelea kujipanga rasmi kabisa na maandamano haya. Japo kuna wengine wanapuzia, wanasema kwamba hakuna maandamano yoyote yatatokea, lakini mtazamaji, ni vizuri kabisa kujipanga. Mshikaji anakwambia maandamano yakitokea, yeye chakula yupo nacho, chakula kitakuwa kipo ndani tayari, kwa hiyo hatakuwa na tatizo lolote. Pia kuna kastori fulani hapa nataka nikupatie. Kuna jamaa anasema kwamba usiweke pesa zote kwenye simu, bakia na hata pesa kidogo. Unaweza hata ukampatia jirani yako hapo, na wewe akakupatia kitu kidogo. Unaweza ukampatia jirani yako akakupatia chakula. Sasa ukiwa umeweka pesa zote kwenye simu alafu mtandao ugome ama mtandao uzimwe, hapo ndipo ambapo kitakuramba zaidi. Kuna mwamba anasema kwamba yeye jirani yake bwana alikuwa ameweka, ni tajiri lakini ameweka pesa zote kwenye akaunti ya simu. Sasa maandamano alivyotokea, mtandao ukazimwa, basi ikabidi yule tajiri aende kumwomba yule maskini hata buku ili aweze kusaidia familia yake. Bwana, ndio hicho kistori kidogo ambacho nimekupatia. Na kuna dada fulani anasema kwamba kuna mzee ambaye alikuwa hampendi kabisa, hata haongeleshani naye, lakini kwa kuwa kulikuwa na vurugu na maduka yote yamefungwa, kila kitu kimefungwa, mitandao imezimwa, ikabidi aende mpaka pale kwa yule mzee aweze kuongea naye vizuri, aweze kupewa chakula. Kwa hiyo mtazamaji, pia ongea na watu vizuri, ama pia ishi na watu vizuri, nyakati ngumu uweze kusaidika. Bwana, wacha nikuwekee video ya huyu jamaa akitueleza namna alivyojipanga ikifika ni upande wa chakula kutokana na maandamano haya ambayo yanapangwa na vijana wasio julikana. Video ndio hii hapa.
Oh, mara wote tarehe 9 hakuna kitu. Sasa nyinyi subirini, hamna kitu hivyo hivyo. Nyie mkisema hamna kitu, mimi hapa nishajiandaa. Mzaga yangu hayo. Tarehe 9 ni tu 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 mimi.
A few moments later.